Sema amen. Bosi wako wa kwanza ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bosi wako wa kwanza ni Mungu aliyekuumba wewe, ndiye bosi wako. Bosi wako wa kwanza. Bwana asifiwe. Bosi wako wa kwanza. Bosi wako. Kwa hiyo inatakiwa kwanza umjue bosi wako. Baadaye urudi kufanya kazi sasa. Sema amina. Lakini kabla hujaondoka na zaka, sema amina. Unapofanya kununua bangi ya pesa, unapokwenda kununua magari, sema amina. Unaweza ukajua hapa kwamba kuna watu wanagonga magari, lakini unaongea kwenye sehemu husika. Wako watu ambao wana uwezo wa kununua magari yao, wako watu walio na uwezo wa kununua masemi yao. Unapochukua pesa za gari unakwenda kununua gari, kabla hujatoka kwenye nyumba yako, ingia chumbani, tenga zaka, tenga fungu la 10. Kama gari unakwenda kununua gari la milioni 30, milioni ngapi? 30. Milioni 30 zaka ni shilingi ngapi? Milioni 10 zaka ni si milioni 1? Sasa si ni milioni ngapi? Si ni milioni 3? Unaenda kununua gari ya milioni 30, tenga milioni 3 ziweke hapa pembeni. Tenga, tenga. Halafu uende kununua gari. Liingie kwenye barabara, limekwisha barikiwa na Mungu wa mbinguni. Ili lisiweze kutuletea ajali na kuna magari mengine yanatugonga, kumbe yana lahana. Yaliingia kwenye barabara yajabarikiwa. Sema amina. Na hasara zingine zinakutokea kwa sababu ya kutotoa zaka. Sema amina. Lazima ili ulikabe ulielewe. Hii sehemu lazima uingilie. Sema amina. Kwa hiyo toa milioni zako 3 ziweke hapa. Ukiziweka hapa zipeleke panakohusika. Mhubiri mmoja akasema usitunze kitakatifu kwenye nyumba yako, kipeleke mahali panakohusika, sitasahau. Pigie Yesu makofi. Kwani wewe unakitunza ni cha kwako, anajua kwa ajili ya kumtumizia Mungu.
Usitunze kitakatifu kwenye nyumba yako, kipeleke mahali panapohusika.
Mungu ana akaunti yake, Mungu ana akaunti yako, Mungu ana akaunti yako.
Nasema usitunze kitakatifu kwenye nyumba yako, kipeleke mahali panapohusika.
Peleka haraka, halafu uende bandarini ukanunue gari ulilipie, unaweza kulilipia gari lako likiingia barabarani litakuwa ni gari la baraka.
Usitunze kitu kitakatifu wakati kuna mahali Mungu alipoamuru kiende. Usitunze kitakatifu kwenye nyumba yako, kipeleke mahali panapohusika.
Ajali ikija kutokea, utasikia Mungu anaagiza malaika, malaika kamata gari, gari halitapinduka, bali itabaki kuwa historia kwamba japo kidogo lianguke Bwana.
Fungu la 10 sio fungu la kuweka kwenye nyumba yako. Kuna mahali ambapo natakiwa ulipeleke na Mungu atakubariki zaidi.
Sasa nani aliyelishikilia? Ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Amekumbuka kumbukumbu zako za ulipaji wa zaka, gari lako lilipigwa zaka. Sema amina. Lakini unaposhindwa kuzingatia haya, ukachukua maombi, Mungu naomba unibariki, halafu usifuatanishe na matendo. Unapokwenda kununua gari hilo, unapokwenda kununua pikipiki hiyo, ujue kwamba inaweza ikanyonga maisha yako wewe pasipo kujua, au ikanyonga maisha ya watu wengine. Sema amina. Na mimi nitakushangaa, ni Mkristo, ni mshirika, yaani mimi nitakushangaa. Sema amina. Na mimi kama ni mshirika wangu, nikiona jamaa kabarikiwa pikipiki, si umebarikiwa? Sasa hapa naanza kujiuliza, fungu la kumi umelitoa wapi? Alafu una aibu, unakuja, mchungaji bariki chombo changu, wewe ufie huko. Sema amina. Usije kuniletea lahana na majungu hapa. Najua, naelewa, lazima nijue wasengurulie pikipiki mpya, pikipiki mpya umetoa bandarini. Ninajua umeinunua 2,500,000, kama umekupunguzia ni 2,300,000. Kwa hiyo inakuwa najua 230,000 ziko wapi. Na ukitaka kunibishia nilikuwa nailipia, narudi kwenye kitabu, naanza kukupigia mahesabu, ulilipia mwezi wa ngapi, mpaka nijue kwamba kitabu chako kinasoma fungu la 10. Fungu lako la 10 likigonga 230,000, nitajua kumbe tunarundana. Alilipa mapema. Lakini utashangaa unaingia kwenye kitabu amenunua pikipiki mpya 2,300,000. Ukiingia kwenye kitabu unakuta kuna zaka 90,000 tu, kuna 90, kuna 90 au kuna 50 au kuna 20 mwingine. Yaani mwingine nilikuwa napekua kitabu nikakuta na miaka 3 kwenye kitabu ana zaka shilingi 500. Yaani wewe ana miaka 2 ameokoka, kwenye kitabu zaka yake ni 500.
Wachungaji tunajiuliza, hao watu wanakwenda kwa Baba, hao watu wanakwenda kwa Yesu, hao watu wanakwenda kwa nani? Hao watu wanakwenda kwa Lusifa. Hao, yani miaka miwili kwenye kitabu ana zaka ya shilingi 500. Yani miaka miwili, miezi mingapi? Miezi 24. Ana 500. Alafu akija kwenye maombi, Mungu naomba unyoshe mambo yangu. Hata yanyoshaje wewe, badilika, badilika Mtanzania, sema amina. Badilika, sema amina. Kwa nini mimi nitakushangaa kama ni mshirika? Yaani wewe unashangaa hata kama ni simu kubwa tachi. Yaani wewe, yaani na wewe hivi wewe wakulete simu mpya tachi kabisa 300,000 na kuwa najua 30,000 za Mungu ziko wapi? Wewe ni mshirika wangu, lazima niwe makini. Na kuanzia sasa naanza kupeleleza. Nikiiona na kuuliza hii simu umeilipia? Fungu lako kama umeilipia, mimi nakwambia ilete simu yako hapa, naiombea na ibariki. Na ibariki. Nasema leta simu yako ukilipa hivi. Uwe makini usije ukanidanganya. Ninaiombea kweli. Nasema Mungu bariki. Kama hujailipia utaona matokeo yake. Sema amina. Sema amina. Sasa huwezi ukamdanganya Mungu. Lazima uwe mkweli. Sema amina. Nasema kwa neno la Bwana, kula kidogo ulale mapema. Sema amina. Kula kidogo ulale mapema. Mpendwa, katika jina la Yesu, naomba unapochukua maombi ya kubarikiwa, fuatanisha na matendo. Imani bila matendo imekufa. Sema amina. Na ndio maana warokole mambo yetu yamegoma. Sema amina. Yamegoma kwa sababu hatulipi nini? Zaka. Tukichukua 10,000, 1,000 inatuuma. Sema amina. Na huku tunapenda kubarikiwa. Sema amina. Na huku tunamwomba Mungu tupe biashara. Na Mungu kweli anakuwa mwaminifu, anakupa nini? Anakupa biashara. Lakini katika ile biashara anakuwa anategemea kwamba unapopata faida ya 10,000 anategemea shilingi 1,000 ili kazi ya Mungu ipate kufanyaje? Ipate kusonga. Makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umegomesha kazi ya Mungu. Mwambie jirani yako umeigomesha kweli wewe. Nataka Mungu akubariki kupitia ujumbe huu. Naomba Mungu akubariki. Naomba Mungu akuinue. Naomba Mungu akufanyie wepesi wa kujua ambacho unakifanya. Mashamba ni ya Bwana, maduka hayo ni ya Bwana, afya ni ya Bwana, na mikono ni ya Bwana, na miguu yako ni ya Bwana, na ufahamu ni wa Bwana, na kichwa chako ni cha Bwana. Hebu mtangulize mwajiri wako, mfalme wako, naye atakubariki. Sema amina. Sema amina. Tunaelewana watu wa chini? Mwambie jirani yako kuanzia leo upone katika upande wa zaka. Alafu wengine kwa nini mnafundishwa mwaka hadi mwaka mwelewi? Sema amina. Yaani mimi niko makini na washirika wangu wote wao, mimi niko makini sana. Sema amina. Yaani mimi nakuangalia nasema hivi huyu Maraki anaifikia fikiriaje huyu? Yaani hivi huyu yukoje huyu? Sema amina. Hivi huyu yukoje? Yaani najiuliza, ulipaji wa zaka ni jukumu la kila Mkristo ambaye amemwamini Bwana kwa Mwokozi wa maisha yake. Sema amina. Kwa hiyo kama nafasi hii uone kama Mungu ataweza kukubariki. Usiwe na imani tu, ambatanisha na matendo. Mungu akubariki. Bwana akupe neema. Lipa zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana. Bwana asema mnijaribu katika njia hii, muone kama sita wafungulia madirisha ya mbinguni. Na kusudi langu ni kutaka kwamba uhakikishe unazifungua njia zako kwa kulipa zaka ili Mungu aweze kuachilia baraka juu ya maisha yako. Bwana akubariki mtazamaji, Bwana akubariki msikilizaji, Bwana akubariki ambaye uko pamoja na mimi. Sifa na utukufu namrudisha Mungu wetu wa mbinguni. Naenda kuomba na wewe. Hebu nyanyuka. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya wasikilizaji wote na watazamaji katika chaneli hii. Mungu wape neema, Mungu wape baraka, usiache kuwabariki, usiache kuwainua, wape baraka zao endapo wakitoa zaka zao. Wenye biashara yao wanapotoa zaka zao, bariki biashara yao. Wenye business zao wanapotoa zaka zao, wabariki mfalme wa amani. Ambao sasa wanataka kununua magari, Mungu anapotoa zaka zao, Bwana wabariki hayo magari na uweke ulinzi wa kutosha. Zaidi ya yote, ninazuia ajali, ninazuia mikosi, ninazuia balaa kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea baraka hapo hapo ulipo. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Kama utakuwa mtu wa kutekeleza jukumu la utoaji wa zaka hii, toeni zaka kamili. Mungu aachilie baraka zako. Anayebariki ni Mungu, naye Mungu anasikia haja ya moyo wako, naye Mungu anasikia sauti hii. Mungu akubariki ambaye umeamua kubadilika. Chukua zaka yako, Neema, aondoe laana kwenye maisha yako. Wanaotabiri laana ikawapate wao, ikawarudie wao katika jina la Yesu Kristo, amen. Songa mbele nikuombe.